Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani, ni kwa mara nyingine tena, muda mwingine, katika kipindi kingine tena, kipindi chako pendwa kabisa cha Street Dawa, tukiwa leo tuko maeneo ya Relini kwa Limboa, ukiwa nami mtangazaji wako Ismail Mohamed Didas katika kipindi chako pendwa kabisa cha Street Dawa. Kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, hukujuza ni lipi swali na kukupa jibu na kuangalia, je, wakazi wa hapa wanalifahamu, wanalijua? Na swali letu la leo linasema hivi: kati ya swala ya alfajiri na swala ya dhuhuri, maana ya saa 7, ni swala ipi hausomi alhamdu? Jibu lake ni kwamba hakuna swala ambayo hausomi alhamdu. Swala zote unatakiwa usome alhamdu. Ili mtu ashinde, anatakiwa kusema kwamba swala zote unatakiwa kusoma alhamdu. Mimi na wewe mtazamaji unanitazama kupitia Kishki TV tushafahamu. Sasa twende tukatazame, je, wakazi wa hapa wanalifahamu hilo? Ongozana nami mtangazaji wako. Asalamu alaikum wazee wangu. Vipi hali? Wazima mzee wangu? Kwanza heshima yako, shikamo.
Marhaba vipi?
Salama. Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Salum Hamisi Ngunula.
Salum Hamisi. Leo bana Kishki TV imetembelea maeneo haya Relini kwa Limboa, na kipindi hewani ni Street Dawa. Unauliza swali kisha ukipata unapata zawadi. Zawadi yenyewe bana fedha, na ukikosa tunaelimishana.
Ndio.
Upigwi bana mzee wangu, wala sikufukuzi hapa katika kijiwe chako.
Amin. Amin.
Uko tayari kwa swali?
Niko tayari, labda nitaweza kulijibu nitalijibu, nikishindwa ninashindwa.
Haya, swali letu la leo linasema hivi: ni swala gani kati ya alfajiri na dhuhuri ambayo husomi alhamdu?
Azuri.
Ni adhuhuri. Swala ya alfajiri unasoma, ila adhuhuri.
Ya alfajiri unasoma. Huwezi soma.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia mzee wetu mzee Salum amesema swala ni swala ya adhuhuri.
Salum.
Narudi kwako mzee, ngoja nimsikie hapa mtu wa vitu vya ubaya kabisa. Asalamu alaykum.
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Hebu zungusha kidogo nione bana. Hivyo alafu kisu unanoaje hapa?
Namna hii mzee.
Ah, tosha tosha. Vitu hivi wewe si vitu vyako. Sasa kipindi hewani ni Street Dawa.
Ndio.
Unaulizwa swali, ukipata unapewa zawadi, ukikosa upigwi wala sikunyang'anyi, sawa?
Naam. Mashaallah.
Swali letu linasema hivi: ni swala gani kati ya dhuhuri na asubuhi, yani subhi, hausomi suratul Fatiha?
Naam. Ndio. Zote unasoma. Ila tuseme hiyo swala ya dhuhuri hautoi sauti.
Takbir. Shekhe, umepata wakati umegugu?
Nimepata shehe.
Umepata. Kama nilivyokuambia Kishki TV hatuna longolongo. Mzee wangu samani, heshima yako naomba kidogo nikunyanyue. Kwa faida ya mzee wetu, unaweza ukarudia jibu?
Naweza kurudia.
Aya, rudia.
Vipindi vyote viwili kati ya dhuhuri na asubuhi vyote unasoma surat Alhamdu, isipokuwa adhuhuri hutoi sauti.
Alafu alfajiri unafanyaje?
Unatoa sauti.
Bana mzee wangu umesikia?
Sawa, imeeleweka.
Sasa mimi nitakuomba wewe, kwa kuwa wewe mtu mzima, leo mkabidhi zawadi yeye. Hii zawadi yenyewe anakupa mzee. Mpe bana, imeandikwaje hapo?
Kishi.
Kishki TV. Haya bana, mkabidhi bana mzee. Sasa fungua, fungua, fungua ndani. Sio kasema hawa walioniwekea kisu hawa. Humo kuna fedha humo. Na tangia asubuhi ulikuwa ushatengeneza visu?
Na
Shilingi ngapi?
5,000 shehe.
Yenyewe?
Yenyewe kabisa.
Takbir.
Allahu Akbar.
Muoneshe mtazamaji anakutazama.
Mashaallah.
5,000 kirahisi au kigumu hiyo?
Kirahisi.
Mpaka naona unacheka kabisa.
Sahi kabisa. Sahi kabisa.
Unamwambia nini kijana ambao amekaa nyumbani yeye kaza kufuatilia mambo ambayo haeleweki reverse wala mbele, kuacha kujua mambo ya muhimu kama hayo, unamwambia nini?
Mimi namuhusia tu kuna nini kumjua Allah tabaraka wa taala. Naam.
Kwa hapa kazi inaendelea, unaenda kufunga kabisa hesabu. 5,000 parefu hapo.
Ni kweli shehe.
Hapa 5,000 mpaka ung'oe visu vingapi hapo? Kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka visu vitatu.
Visu vitatu. Haya bana. Tuonana tena mara nyingine. Mpenzi mtazamaji, ngoja tukaangalie wengine tena. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu shehe wangu.
Vipi hali?
Salama si wewe.
Safi. Bana, mimi naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Shafii. Naitwa Shafii.
Shafi. Kipindi hewani ni Street Dawa. Unaulizwa swali, ukipata bana unapata zawadi, sawa? Zawadi ya fedha. Ukishindwa bana sikunyang'anyi ile begi wala sikupigi na kuacha hapa hapa nilipokukuta, sawa?
Naam shehe wangu.
Swali letu la leo linasema, kati ya swala ya alfajiri na swala ya dhuhuri ni swala gani ambayo hausomi alhamdu?
Swala la alfajiri.
Swala ya alfajiri ndio hausomi alhamdu, ila swala ya saa 7 unasoma.
Naam shehe wangu. Saa saba usomi.
Saa 7 usomi. Mpenzi mtazamaji, umesema unaitwa nani?
Shafii.
Hebu mtazamaji anakutazama hivi sasa hafahamu wewe kama unajua, hebu mwambie kwa sauti ni swala gani ambayo hausomi.
Swala la saa 7 ambao hauzuri. Hausomi hamdu.
Anakwambia Bwana Shafi, anakwambia swala ya saa 7 hausomi isipokuwa swala saa ngapi unasoma?
Labda nini alfajiri.
Alfajiri. Bwana wewe una swali mara 5,
Na swali shehe wangu. Naam, mara tano siswali mara tano.
10 au 7?
Mara kama mara tatu.
Mara 3.
Kwa tano swala. Ila mimi
Basi tujitahidi tuswali. Sawa. Mpenzi mtazamaji, ngoja tuangalie tena wengine. Njoo njoo. Njoo bana, acha mambo yako. Njoo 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 bana. Salamu alaykum, salamu alaykum.
Nimeagizwa.
Njoo, acha mambo yako.
Nimeagizwa.
Acha kuogopa bana. Acha kuogopa.
Nimeagizwa.
Acha kuogopa, geuka bana. Geuka, acha kuogopa.
Nimeagizwa.
Basi sikiza. Kipindi hichi ukipata jibu unapewa fedha.
Hata kama nimeagizwa bwana.
Sikiza. Sikiza.
Angalia bwana, nimeagizwa.
Acha kuogopa, acha. Mpenzi mtazamaji, huyu anaogopa kamera. Anaogopa kamera. Assalamu alaikum masheikh. Assalamu alaikum. Vipi hali bwana?
Shehe.
Heri. Mzima bwana?
Mi heri kabisa.
Vipi biashara?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, moshi soge soge huku bana. Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Peter Joseph.
Peter Joseph. Sasa kibalaga chetu umependeza bana.
Ni kweli kabisa ndugu zangu niko nao hawa. Wamenipiga nayo si unajua.
Na uko na nani mwenzako?
Niko na ajabu bwana.
Rajabu Rajabu njoo bana kidogo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Shwari kabisa.
Bana dagaa kwako?
Eh.
Nataka nionje.
Haya.
Nao mpenzi mtazamaji, dagaa wanapikwa na bana Rajab, bismillah. Watamu kweli kweli. Hewani kipindi ni Street Dawa. Maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata bana unapata zawadi. Ukishindwa mimi sichukui dagaa.
Sawa sawa.
Isipokuwa tunaelimishana. Swali la leo linasema hivi.
Naam.
Mashallah, kwanza dagaa watamu. Kati ya swala alfajiri na swala ya dhuhuri ni swala gani ya usome alhamdu?
Ya alfajiri.
Alfajiri. Ila dhuhuri unasoma.
Ndio.
Wewe huwa unaswali?
Ndio na swali.
Alfajiri huwa hausomi.
Siendi, sina muda kabisa sababu nawahi feri.
Unaiferi, unaiacha ile swala ambayo usome alhamdu. Sasa mtazamaji anaokutazama alikuwa hajui kama alfajiri hausome alhamdu, hebu mwambie.
Yaani mwambie kivipi?
Mjulishe kwamba swala hii ndio inasomwa alhamdu, swala hii haisomwi.
Swala ipi yani ya alhamdu au ya alfajiri?
Swala ya alfajiri na swala ya dhuhuri ipi inasomwa alhamdu?
Ya alfajiri
Ya alfajiri ndio inasomwa, adhuhuri haisomwi.
inasomwa zote.
Adhuhuri inasomwa. Mbona majibu yako sikuelewelewi sio?
Utanielewa tu shehe wangu. Utanielewa.
Acha mikwara bana.
Utanielewa tu shehe wangu.
Oh, hiyo mikwara hiyo.
Eh.
Hii mimi sikubaliani nao, wewe umeambiwa. Wewe unamwogopa Allah?
Hapana.
Ngoja, ngoja, unamwogopa Mungu?
Namuogopa Mwenyezi Mungu.
Sema ukweli kabisa, Allah anakuona. Huku nyuma hawajatoa signal, hawajatoa, hujasikia jawabu.
Hapana, sijapata jawabu.
Mwenyewe tu umechekecha.
Ni mimi mwenyewe tu.
Eh?
Ni mimi mwenyewe.
Apia.
Na hapa sala kwa Mungu.
So na hapa sema wallahi, mimi bana napiga dua kama umesikia jibu.
Yaani ni hivyo, sijapata jibu lolote kwa mtu yoyote. Hiyo mimi mwenyewe.
Isipokuwa ulivyoangalia dagaa wako tukakumbuka jibu.
Hapana, sio kwa kuangalia dagaa. Yaani nafuatilia dini jinsi ilivyo.
Allahu Akbar, takbir. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kama nilivyokuambia hatuna longolongo. Ukipata unapata nini?
Zawadi.
Nikupe zawadi yenyewe umeisamee.
Kama ipi unanipa zawadi? Nipe zawadi.
Mpenzi mtazamaji, waoneshe watazamaji wanaokutazama huko. Imeandikwa nini mbele hapo? Soma imeandikwa nini?
Imeandikwa
Geuza hivi bana. Imeandikwa?
Kishki.
Haya, fungua sasa ndani. Fungua, fungua, fungua ndani bana. Fungua, fungua ndani, fungua ndani. Kama wanaungua cha kugeuzia kwa wapi Sheikh? Soge soge sasa hapo. Hichi. Huko na tunaendelea, geuka sasa kwa huku. Fungua, fungua, na kusaidia, na kusaidia, na kusaidia.
Nimeshaifungua hapo.
Toa, toa, toa kilichopo ndani. Shilingi ngapi hiyo?
5,000 shehe wangu.
Takbir.
Kwa Allahu Akbar.
Sasa wewe unajishughulisha na biashara ya samaki hapa, lakini umetueleza kwamba wewe unafuatilia dini yako. Na miongoni mwa watu waliobahatika kupata bahati ya fedha ya zawadi ni wewe. Unawaambiaje vijana wengine ambao dini yao hawaitambui?
Naomba wajitambue sana kwa kwenda kufuatilia swala yoyote muda wote unaotakiwa kwenda kuswali.
Mpenzi mtazamaji, nadhani umemsikia Bwana Rajabu kwamba kuna umuhimu sana tufuatilie mambo ya dini na tujue yeye mbali na kuwa anashughulishwa na mambo ya samaki, lakini bado amefuatilia dini yake. Bana, hiyo hela ni mali yako.
Haya, inshallah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Basi wahimize vijana wengine. Ageuza samaki bana, wasije kuongea. Mpenzi mtazamaji, bado tuko hapa tunaendelea. Kama unavyoshuhudia tulikuwa jikoni na mambo sio mchezo. Mpenzi mtazamaji, nimekuambia mara kwa mara kadhaa tuko relini kwa Limboa, na kama unavyoona nyuma yangu hapa, na hii ndio reli yenyewe kama unavyoshuhudia huku treni hupita hapa. Bado tuko kwa Limboa, tuendelee kukutana na wakazi wa hapa na kuulizana maswali. Nadhani unajionea reli nzuri kabisa inayopatikana katika nchi yetu ya Tanzania, na hapa nimemwona mzee wangu. Asalamu alaykum.
Salama,
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullah.
Vipi hali?
hali nzema.
Mzee wangu anaitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sijui unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Mkomwele Rashid Uledi.
Komole Rashid. Na Sheikh hapo?
Saleh Hussein. Salehe Hussein.
Saleh Hussein. Mzee wangu, unaweza kwa faida ya mtazamaji anayetutazama hivi sasa tukutupa walau historia kidogo, reli inaelekea wapi bwana?
Reli natoka Dar es Salaam naelekea nani huku Zambia.
Kwa hiyo mtu akiwa anaenda Zambia anapita hapa na treni.
Napita treni.
Na wewe ndio uko hapa, ikifika unastopisha bana, simameni ipite. Sheikh Saleh, na wewe pia muhusika.
Ah, mimi sio mhusika.
Umekuja kumtembelea mzee.
Nimekuja kumtembelea ndugu yangu hapa.
Sasa hewani ni Street Dawa. Yani kipindi unaulizwa maswali, ukipata unapata zawadi. Ukijibu sikuchukulii kazi yako ya kusimamisha magari treni ipite bana, unaendelea mwenyewe mzee wangu. Uko tayari bwana? Usiniangushe bwana, usiniangushe.
Mimi na nani
Wewe kume. Haina tabu mzee wangu, haina tabu. Tutamwomba Mungu na kitaisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Haina tabu. So maswali ya kawaida tu madogo mepesi mepesi bwana.
ndio.
Au unataka kijana kuwakilisha?
Wakilishe kijana huyo.
Awakilisha bana, mzee amekuchagua mwakilishe. Usimwangushe bana.
Haina shida.
Na akishinda kuna zawadi.
Sawa.
Si unaona jua lenyewe lilivyo kali? Swali letu linasema hivi. Ni swala gani kati ya alfajiri na dhuhuri ambayo hausomi suratul Fatiha?
Kati ya alasiri,
Ala adhuhuri na alfajiri.
adhuhuri na alfajiri.
Ukumbuke unamwakilisha mzee.
Ndio.
Hebu mzee mwambie kwanza usiniangushe.
Swala ya nani? Ya
Sasa bora kutoa jibu bora nakuja kwako au unataka kuchukua zawadi mwenyewe?
Swala ya asubuhi.
Swala asubuhi ndo hausomi. Umeamua kuingia vitani mwenyewe na kulijibu.
Ndio.
Umeona kijana atakuangusha nini?
Ndio.
Ngoja sasa nikuulize vizuri. Ni swala gani kati ya alfajiri na dhuhuri ambayo hausomi suratul Fatiha?
Swala ya asubuhi.
Swala asubuhi mzee amesema. Na wewe unasemaje?
Zote unasoma.
Zote unasoma. Sasa ni mimi nikubali lipi? Lako au la mzee?
Mimi naona zote swala zinasoma Surat Fatiha.
Zote unasoma. Na mzee hapo?
Nasoma.
Unasoma alfajiri. Mpenzi mtazamaji, baada mzee wetu kuwakilishwa na kijana hapa, akasema hapana, narudi mwenyewe, najibu mwenyewe, na hatimaye akatujuza kwamba swala ya alfajiri ndiyo unasoma na swala ya dhuhuri hausomi. Lakini wewe bwana umesema nini? Hem, nikumbushe.
Nimesema zote unasoma.
Kijana akasema zote unasoma, naye ameingia vitani mwenyewe front, akasema zote unasoma. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa mzee wangu huyu bwana akapata. Wewe bwana ulimwambia kuwakilisha lakini ukamgeuka tena.
Basi amepata.
Amepata. Sasa swala zote unasoma suratul Fatiha, kwa sababu bila suratul Fatiha swala yenyewe hakuna.
Hakuna.
Umeelewa? Sasa zawadi yake mimi na mimi nataka leo mkabidhi wewe. Zawadi yake hii hapa. Haya, mkabidhi kijana.
Ndio.
Ya kwake haja kuwakilisha bana.
Ndio.
Shekhe fungua, fungua.
Asante.
Akati huyo anatufungulia na kutuonesha kilichopo ndani, unamwambia nini kijana anayekutazama hivi sasa?
Huyu huyu ndio ataelezea.
Ataeleza. Kwa sasa unataka kuwakilisha. Baada ya kuona
Sawa sawa.
Haya sawa. Mzee anasema amwakilishe. Kuna nini humo ndani?
Humu ndani nimekuta zawadi ya shilingi 5,000.
Hebu muoneshe mtazamaji. Sasa hapo mchana vipi leo?
Mchana kama kawaida.
Mujarab kabisa.
Sana tena hapa tuko hapa kwenye jua. Hamna shida.
Mzee kwenye listi yumo hayumo?
Huyu mzee wangu siwezi kumtupa.
Mzee kakumbuka humo kwenye listi.
Atanikumbuka, atanikumbuka.
Haya sasa unamwambia nini kijana anayekutazama hivi sasa
Huyu kijana. Ni kweli da.
kuhusu dini yake, au una furaha imekuzidi?
Kuhusu dini sawa. Basi mimi naomba vijana wote tujitahidi, yani tufanye ibada.
Anasema vijana tujitahidi tufanye ibada. Kuna mmoja anaona ngoja ni muwai mpenzi mtazamaji. Shekhe! Shekhe! Oha! Njoo bana, bana usinikimbie bana. Shekhe bana wewe swaiba unakimbia bana. Hebu vipi? Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Vipi hali?
Hali hali hali.
Unaitwa nani?
Ila.
Lila. Hilali.
Ya.
Wewe unajishughulisha nini?
Kama unavyoniona natokea mitini sasa hivi.
Sauti basi toa kidogo. Unatazama uko live bana.
Mitini nakete za maji.
Unatazama kupitia Kishki TV. Kipindi hewani ni Street Dawa. Unaulizwa swali, ukipata bana unaondoka na zawadi. Hata sasa hivi kazi unakuwa ushafunga. Ukikosa na kunyang'anya ile.
Hali hali.
Uko tayari?
Ipi?
Ukikosa mimi naondoka nalo. Sawa. Swali linasema hivi. Ni swala gani kati ya alfajiri na dhuhuri hausomi suratul Fatiha?
Titi. Titi.
Unasema?
Titi sema lugha ni titi.
Repeat maana yake rudia.
Lugha ni tai ti. Leo rudia titi. Lititi ti swali titi swali.
Unasema repeat. Hicho kilugha cha kizamiaji hicho bwana.
Eja ndi. Ti yani again ti.
Sasa mtu akisema repeat maana yake rudia.
Eta eta.
Umesikia mtangazaji wangu, repeat maana yake rudia.
Titi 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 ayo ti. Rudia wewe titi titi ayo ti. Eta.
Sasa swali linasema hivi. Ni swala gani kati ya alfajiri na adhuhuri hausomi suratul Fatiha?
Te ah. Ni si people hivi mazingira, si unajua? Ete.
Toa sauti kidogo.
Iti sema national IT language IT mimi no IT mi. De. De.
You are not understanding Kiswahili.
Tena nimekwama hapo, umeona bwana de. Ni party UT ete.
Party OT.
Eja.
Are you speaking English?
Ishe.
Yeah. I know you are speaking French.
Understand ati na Tete.
Okay. Na TTT. Kama ulivyomsikia anamaliza kwa kusema na kiukweli anaongea lugha sielewi. Mimi nasikia tu T T T T for 30 na kwa lugha chetu hizo sijui karate T T T. Sasa yasije mambo yakaharibika. Bana kwa heri bana. T T ta ta. T for 30. Haya mpenzi mtazamaji, na kwa namna hiyo mpenzi mtazamaji, imenibidi nikae baada ya kula t ta t t ta ta, baada ya kuwa sijaelewa na lugha kuwa nzito, nikahofia huenda t t ta itakuwa karate, basi imenibidi nikae. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad katika kipindi chako pendwa kabisa cha Street Dawa, lakini sio mimi peke yangu, ulikuwa na cameraman wangu Yasin akiongozana pamoja na Hatibu, lakini sambamba na director wetu Gharib au vijana hupenda kumuita Mr. IT, lakini sio yeye peke yake, alikuwepo na Bwana Yahya. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad, ni kuage kwa kukwambia titi ta titi ta.
Kishki TV, nuru ya dini yako.